You see this goon right here? His name is Goon Gaucho. He has been added to the Nairobi County Hospital Management Board. You think I'm lying? Hold on. This is a Gazette notice by the Nairobi County government, and as you can see, it says he is part of the Mama Lucy Kibaki Hospital Board. His real Gavi name is right here, Calvins Okoth, and he is a member. He is not the only useless member that has been added to the board. Famous washed-up Kamba musician Ken Wa Maria has also been added to that same board. His real Gavi name right here, Kennedy Wambua Ngunze, a member at the board of Mama Margaret Uhuru Hospital. And the sad part is you might think it ends there, but it doesn't end there, because there's one really peculiar name, Susan Wanjiru Kamau. This lady was caught with 50 liters of chang'aa, 40 rolls of bhang, and 30 tablets of substance suspected to be narcotics at her home in Marurui village. Gaucho has been known to mobilize goons to terrorize and kill Gen Zs during their protests. He is now nominated a board member at the Lucy Kibaki Hospital. Lucy Kibaki must really be turning in her grave. Now in this video right here, Hanifa says that this was the day he, Gaucho, told goons to go after her, and the goons actually came after Hanifa. So now I got to ask a question. When you vote for people based on madimples or sympathy votes, like the way we voted for William Ruto, what do you expect to come out of it? Hence why this man is saying that you score an A, do medicine for 7 years, only to work under Gaucho, a class 2 dropout.
Okay, so to put it into perspective, now that Sakaja amechagua Gaucho kama board member wa Mama Lucy, it's expected that Gaucho atakuwa anakaa chini, ana discuss clinicians, ana discuss stories to do with pharmaceuticals, ana discuss doctors, ana discuss nurses, ana discuss the structure of the hospital, ana discuss services, ana discuss everything in the healthcare space enye iko na anything to do with the hospital. All of this is despite the fact that there are 1,000 nurses, there are 1,000 clinicians, there are 1,000 doctors who deserve to be sitting on that board. So just some random guy mwenye anajua kushika rungu na kukampenia UDA now has a board seat in a very, very crucial hospital. That is the government for you. Ukitaka kujua picture hii nchi, mali direction tunachukua ndio hiyo. Hata mimi sasa wanichukue wanikaishe kwa board ya military sasa. Hata mimi naweza nikapeana strategy za military sahi. At this point hata mimi niko kwa board ya military. Waeke mrasta huko.
Wakenya tumefika hapo. Manze, incompetence inakuwa awarded mbele ya macho yetu hivi tukiona. Ah, this is unbelievable manze. Inakuwaje class 2 dropout anapewa kazi ya board in a health facility where competence is really really in demand and technicality, proper decision making, administration skills inahitajika, and then wana award a class 2 dropout while people who have the qualifications for that job hawapei hiyo opportunity just because somebody is a sycophant. This is so unfortunate manze. Kenyans, it's time manze tuamke to make the right decisions manze. This is why mi husema manze, democracy, it's all about the majority wins. So we mwenye unawatch video, I'm so sure we ni msee most definitely uko na two senses where you know at least two senses, at least two senses where you know the right and wrong, and you clearly know that in Kenya manze, if you let the illiterate make decisions for you, most definitely utaumia, just the way tunaumia saizi. In 2022 the majority didn't vote. They were over 8 million who didn't vote. I feel like they were the middle class who are educated and most definitely the young people who are educated, and of course some other people who just didn't go to vote just because they couldn't decide on choosing a lesser evil and a bigger evil. So this time it's up to us manze. Hawa wase wenye wako na akili manze, hawa wase walienda shule, wase wanasuffer sahi by pay slips, wame lose jobs, economy isn't working for you. It's up to you to make the right decision come 2027, because if you don't, wao watakupewa 200 ama 50 bob ya kuvote, wenye unfortunately they are illiterate, So they don't see far, wataenda kuvote, na wakivote watavotia huo mtu mwenye atatuumiza just the way tunaumizwa saizi na the people who voted in 2022. So guys, manze, make sure right now the people around you wachukue makura, watu wakuchukua ID, wachukue ID, waendee kura, and make sure you give them civic education so that they can vote wisely. You can tell them to vote wisely on the presidential vote, but huku MCA, MP, senator, women rep na governor, they need to make the right decision too. So just telling them the right president without telling them the latter huku chini, itakuwa misfortune manzi. So kindly, if you can't educate them, wako mbali ama kuwafikia ni ngumu, watumie video kama hizi so that they can make the right decisions manzi. So thanks so much, big up yourselves. Hebu sikiza watu wengine wanawachanua manzi. Big up yourselves.
Yaani Kenya utasoma upate A, uende ufanye medicine, ufanye clinical medicine, ufanye nursing, alafu apply kazi ama uongane kazi, upate kazi uandikwe Mama Lucy. Alafu Gaucho akuja kusimamie. Gaucho mwenye alikuwa chokora. Gaucho mwenye alikuwa chokora anakuja na kusimamia kazi Mama Lucy. Ai, kwani healthcare ulikosea watu wapi? Hata mimi nataka kuwa goon bana. Hata mimi natoa hizi vitu, nikuje nikuwe goon. Mnipe hiyo kazi mnapatia hao mafala. Kuna maumbo nyinyi. Sakaja kwenda huko.
Calvins Okoth, better known to everybody as Gaucho, was appointed as a board member to the Nairobi City County Hospital Management Board, alongside other 5 board members by Nairobi County Governor Johnson Sakaja. So Gaucho is a board member to Nairobi City County Hospital Management Board. Okay, good for you. Congratulations. I hope you're going to be of really good value to the Hospital Management Board. Upatie sauti ya ground to this particular board. Good for you.
Okay, kitu ya kwanza mi pia sikukuwa na habari ya kwamba nimepata kazi kama kukuwa board member ya Mama Lucy, but ni kitu ya kwanza nitashukuru Johnson Sakaja. Nitashukuru first ni shukrani zangu zinaenda kwa the late Raila Odinga, kwa sababu Raila Odinga aliniambia 3 years ago ya kwamba alikuwa anajaribu ili Ruto, President William Ruto, through arrangement ya broad base nipate kitu ya kufanya, either through Sakaja ama President William Ruto ani appoint, but imefanyika kama baba Raila Odinga amefariki ya kwamba nimepata hii appointment. But hii appointment wakati ilifanyika, mimi niliona kwa social media, lakini sikuwa nataka kucomment. Hata ukiangalia sasa hii ndio nimepost kitu leo. Juu unajua sasa hii watu hawana kazi na watu wako na stress, so huwezi jua nini watu wanaongea. So nilikuwa nimechukua time mpaka zile mama yangu Mama Ida Odinga alinitumia congratulation, PS wa nini wa Lands Korir na PS also Raymond Omolo na Sakaja mwenyewe. So hapo ndo nilijua kweli kwetu ni ukweli. So mimi naweza sema ya kwamba nimechukua hiyo kazi na nitaifanya, na vile imekuwa iko hivyo vile imesemekana ya kwamba nimepewa kazi Mama Lucy. Yeah.
Kwa hivyo ni ukweli saizi Gaucho ni daktari?
Ni ukweli. Unajua iko kitu moja watu wamesahau ya kwamba kukuwa board member si lazima ukuwe daktari, kwa sababu hii kitu ni kitu ya ina deal na maisha ya watu wa ghetto, especially wale wanaenda Mama Lucy, majority ni watu kutoka Eastland, wanatoka Dandora, Korogocho, Mathare, kupata fee ya kulipa, ama zingine amefika hospitali na hana pesa ya kukuwa registered. So iko mambo ya waive bill za hospitali, iko mali ya board inaamua tufanye hii.
Na manyonyo si ni mwecheche na kusikia your opinions about this. So msee Gaucho, umemba ODM sugu. Mori amechaguliwa na Governor Sakaja kusit kwa board ya Mama Lucy Hospital. Yani atakuwa board member Wa Mama Lucy Hospital bana manze. So sijui siku hizi tunaangalianga qualifications ama rada ni gani. So wacha nisome comments nisikie mnasemaje jo, usitake jua.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Majamaa, mimi naomba ni bulanda. Kumbe kupiga kelele pale Jacaranda inaweza kupatia mboka. Wewe unasikia kuna mjasi fulani anajulikana kama nani, Gaucho ama Calvin Okoth. Huyu man amekuwa appointed na Sakaja kukuwa nini, board member wa Mama Lucy Hospital. Mimi nakwambia ni bulanda si ati nini. Kidogo kidogo utasikia Moshwana nao pia amekuwa appointed kwa board member hata Kenyatta Hospital. Kidogo kidogo ni pia Swale ndio huyo pia amekuwa mahali. Una amekuwa chief finance officer pale Nairobi County. Mimi naambia ni bulanda. Ni bulanda.
Hebu chukua hizi vikombe za glass.
Haya, rafiki yangu, hii ni yako ya nywele kwa kunisaidia kunipost. Hii ni ya shopping. Hii ni ya rent. Hii unaweza fanya nayo shughuli ndogo ndogo ukienda nini kushika kamera hii. Alafu hii unaweza pea mama yako tumie nyumbani. Ama kupeleka watoto out. Yeah. Real bad man.
Yeah, sasa si ni hivyo? Ama uko na mambo ingine?
Usinibo bo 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 bo. Usinibo kustedi ukiwa broke, si kila pedi ukiwa na doka, we ni ng'ombe usikae na goat, milioni wanza na bob, zile viper tumedodge, kila mchoro anza na dot.
DJ Denone Moru.
Naongeza skari mingi, waulize the sky's the limit, ilibidi onyeshe genius ndiye apatiwe degree, simaanishi chebi nikisema nilishika mili, ile pressure kubwa niko nayo.
Baddest selector, Selector Deno.